Kiemba, kwa hiyo unazungumziaje experience ya ujio wako Kigali na namna ambavyo mashabiki wameitikia?
Kwangu mimi ni mara ya kwanza kwangu mimi, kwa sababu hata wakati nacheza sikuwahi kushuhudia matukio kama haya, kwa sasa timu ikiwa inaenda kucheza ugenini. Mara zote imekuwa ikionekana ugenini ni ugenini, lakini ukiangalia mazingira ya hapa na ukubwa wa kiwanja unaona kama leo Yanga wapo nyumbani. Yaani watu wameitikia na unaona ni kiasi gani watu wana mwamko na wanapenda timu yao, kwa sababu ni mtu angeweza kukaa nyumbani na akaangalia kwenye TV, lakini watu wamekuja, ni zaidi ya magari ya 30 40 yamekuja kwa nyakati tofauti kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo mimi nadhani kwa wachezaji ni kitu kikubwa sana na kinaweza kikaongezea deni kwenye mchezo wa leo.
Tukisema Yanga hayuko nyumbani, hayuko ugenini, yuko nyumbani, tutakuwa hatujakosea?
Tutakuwa hatujakosea kwa hali ambavyo itakuwa kiwanjani, lakini kwenye karatasi bado Yanga wako ugenini. Yeah.
Kiemba, Yanga inakwenda kucheza kwa muda mrefu, imekuwa ikisuasua kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Safari hii viongozi wameonekana na dhamira, mashabiki wana shauku, inawezekana?
Kwanza kwa kuheshimu tu mchezo wa mpira wa miguu hakuna ambacho kinashindikana, inawezekana. Lakini wamesema wamekuwa wakisuasua muda mrefu, lakini pia ni muda mrefu au kuwaona Yanga wakifika hatua kubwa kwenye michuano ya Afrika, lakini msimu uliopita unaona wamecheza fainali. Kwa hiyo kila kitu kinaweza kikawa na wakati wake, na nadhani wako kwenye nafasi nzuri zaidi kwa sasa hivi kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi kwa ushindi wa jumla kulingana na hali zilizopo sasa hivi kwenye vilabu viwili ambavyo vinaenda kukutana.
Rais wa Yanga jana alisikika akasema mchezaji ambaye atacheza chini ya kiwango Januari inamuhusu, atamfungulia milango ya kuondoka. Hii ina athari yote kwa wachezaji au inaongeza morali ya kucheza vizuri?
Nadhani kama rais maneno ni makali sana, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unahusisha mwanadamu. Kwa hiyo kama mwanadamu kuna nyakati anaweza kuwa hayuko kwenye hali nzuri, na si kwa kukusudia, ni kutokana na utendaji tu wa mwili ambavyo upo. Kwa hiyo nadhani inaongeza pressure kwa wachezaji, lakini pia sioni kama alikuwa anaiongelea kwa userious huo. Nadhani katika tu kuchagiza kuendea mchezo, lakini sidhani kama kuna kiongozi anawaza kwamba mchezaji ambaye atacheza chini ya kiwango mechi moja iwe ndo nani ya kumkata na sio kuangalia kwa msimu mzima anaweza kuchangia kitu gani.
Yanga msimu uliopita chini ya Nabi wamecheza vizuri na kupata mafanikio, lakini msimu huu wamecheza vizuri na kuanza kufunga goli nyingi tofauti na msimu uliopita, kiasi kwamba wenyewe Yanga na viongozi na mashabiki wanasema kwamba Yanga ya Nabi na Yanga ya Gamondi, Yanga hii ni bora. Yaani ukichukua Yanga ya Gamondi ukacheza na Yanga ya Nabi, Yanga ya Nabi inafungwa 4 na ubora ule uliokuwa nao. Kwako una maoni gani?
Nadhani unajua ni kuna maneno ndio maana ukiyasikia unasikia anasema na washabiki. Yaani washabiki wakifurahi wanaweza kuzungumza kitu chochote. Yaani Yanga ya msimu huu haiwezi kuondoa kitu ambacho Nabi alishakitengeneza. Na kila mtu anakuja anatengeneza profile yake. Kwa hiyo mimi sioni kama Yanga ambayo alikuwa anaiongoza Nabi ikicheza na Yanga ambayo inaongozwa na Gamondi kwamba itafungwa goli 4. Nachokiona approach ya mchezo itakuwa tofauti, na inawezekana mwalimu ambaye atajipanga vizuri atapata matokeo. Japo mwalimu bado anatumia ile uti wa mgongo wa Yanga ambao Nabi aliutengeneza. Na kitu ambacho tukaongeza mwalimu ni kwamba sasa hivi Yanga inakimbia sana bila mpira, kwa maana kwamba wachezaji ambao hawana mpira wanakimbia sana, wanafanya possession, lakini wasiokuwa na mpira wanakimbia sana, hususan wakati mpira umepotea. Kwa hiyo ndio kitu kimeongeza na kimefanya Yanga muda mwingi wanakuwa karibu la goli la mpinzani, kwa sababu wanapokonya mipira kwenye eneo la mpinzani, na ndio maana imekuwa rahisi wao kuweza kuziconvert zile nafasi chache zinazotengenezwa na kuwa magoli.
Wengi wanaamini kwamba huenda Yanga goli nyingi alizofunga amefunga kwa washindani dhaifu. Sasa hatua hii ya raundi ya kwanza mara nyingi vigogo ndio wanaanza kucheza. El Merreikh ni kigogo, anafahamika, japokuwa ana changamoto kwa ligi kutokuchezwa. Unadhani mechi itakuwa rahisi na inawezekana itarajia magoli mengi vile?
Kwanza kufunga goli nyingi ndiko ambako kunafanya mpinzani aonekane mdhaifu, lakini inawezekana mpinzani huo huyo akacheza na timu nyingine na siwezi kuruhusu magoli ambayo anao. Kwa hiyo haiwezi kuondoa kile kitu kizuri ambacho Yanga wanakifanya kwa sababu tu mpinzani kafungwa goli nyingi. Kitu kizuri ambacho nimesema wanakifanya Yanga ni kujaribu kupata mpira kwenye eneo la mpinzani, wanaweka pressure. Kwa hiyo ukipoteza kwenye eneo lako kufungwa kwa wepesi sana, kwa sababu baadhi ya pasi mbili watu wanakuwa wako golini, tofauti na ukienda kupokonya mpira golini kwako una safari ndefu ya kwenda kwenye goli la mpinzani. Kwa hiyo hicho Yanga wamekiboresha na ndio ambacho kimefanya timu nyingi zinaonekana dhaifu. Ukiangalia hata mchezo ambao Labda Simba ndio inaonekana timu ngumu. Yanga wamecheza na Azam kwenye ngao ya jamii, wamecheza na Simba. Ukiangalia unaona kabisa Yanga ile kitu ambayo mwalimu kaiongeza wamefanikiwa kwenye mechi zote. Kwa hiyo wakati mwingine hizi timu zingine hazifanyi makosa mengi, kwa hiyo uwezo wa kufungwa goli 7-5 inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo mechi ya leo haiwezi kusema Yanga atashinda goli 5, atashinda goli 7. Kikubwa ni kwangu mimi imani ni kwamba kwa ujumla Yanga anaweza akapita kwa matokeo ya jumla, haijalishi leo kutakuwa na matokeo gani.
Shukrani sana.